Habari, naitwa Ziada Kasim, ni mwanaharakati wa mazingira natokea Dar es Salaam. Nimeshiriki katika mkutano wa Climate Justice Camp 2024 ambao umefanyika Tanzania kwa awamu hii. Ni moja kati ya mikutano muhimu sana kufanyika kwenye upande wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumekutana vijana kutoka katika nchi mbalimbali, wadau wa mazingira, wakiwemo private sector, government mbalimbali kutoka katika nchi mbalimbali. Hii ni katika kuleta usawa katika mabadiliko ya tabia ya nchi, athari zote za mabadiliko ya tabia ya nchi. Athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaendana kwa asilimia kubwa, kwa mfano Afrika na nchi nyingine zinaendana. Tunapokutana pamoja, tunakutana na solutions zinazoendana. Hii inasaidia katika kuleta mabadiliko, na sisi kama vijana tunafahamu asilimia kubwa ya population ya watu ni vijana. Kwa hiyo tunaongeza nguvu kubwa katika kuleta haya mapambano, na imekuwa karibu na mwisho wa mwaka kwa sababu tunaelekea mkutano mkuu wa mabadiliko ya tabia ya nchi wa 29 ambao utafanyika Azerbaijan. Na mkutano huu unaenda kudili na masuala ya kifedha, masuala ya finance, ni climate finance, COP finance. Kwa hiyo tumepata solution nyingi, tumepata mawazo mengi, na hii itaenda kutusaidia katika mkutano huu kujua, kwa sababu tumekuwa tukiahidiwa hizi fedha na mashirika na mataifa ambayo yameendelea kwamba wanaleta hizi fedha katika Afrika na nchi ambazo zinatambulika kama Global South. Sasa mkutano huu umetusaidia kuja na solution sisi kama vijana na mikakati ambayo itatusaidia sisi kwenda kudai haki zetu, lakini pia kurudi katika maeneo yetu na katika nchi zetu kwenda kuwasilisha tuliojifunza na kuweza kuja na mapambano zaidi. Wito wangu kwa vijana na kwa wanaharakati, lakini na serikali kwa ujumla, tunafahamu juhudi za Mama Samia, amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha tunaenda sambamba na mikakati ya mabadiliko ya tabia nchi. Wito wangu kwa wananchi na serikali ya Tanzania, tuungane kwa pamoja, tuwe kitu kimoja. Athari za mabadiliko ya tabia nchi hazinihusu mimi tu ambaye nihudhuria huu mkutano, lakini zinamhusu kila mmoja wetu. Tumekumbwa na mafuriko mwaka huu Februari, lakini pia kuna ukame na kuna hatihati baada ya miaka kadhaa kuwa na uhaba wa chakula. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kama vijana, wakati wetu kama serikali kuja na nguvu kazi moja na strategic solution ambazo zinaenda kutusaidia.
Majina ninaitwa Happiness Njile, ninatokea mkoa wa Shinyanga, ni mwanaharakati wa mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na mazingira. Nipo katika huu mkutano wa Climate Justice Camp hapa Arusha. Ni mkutano ambao uko nyumbani kwetu, unakusanya vijana kutoka katika nchi zaidi ya 100 tulioko hapa. Tumekuja kuona ni namna gani, vipi haya masuala ya climate pamoja na mazingira yanaathiri, yanaleta mabadiliko hasi katika jamii na kutafuta mikakati na njia ambazo ni zinaweza zikabadilisha hayo madhara hasi na kuyapeleka katika madhara chanya. Nina wito wangu kwa vijana na kwa serikali kwa ujumla ni kwamba ni wakati wetu sasa wa kupambana, kushikamana sisi sote kwa pamoja, kuondokana na haya madhara na kupambana dhidi ya hizi athari za mazingira. Mfano, inatakiwa tuondokane na masuala mazima ya nishati chafu na kukimbilia katika nishati safi. Juhudi ni nyingi zinazofanyika kwa viongozi wa serikali, kwa hiyo tusiwatupe mkono, badala yao tuwaunge na tushikamane sote kwa pamoja, akiwemo mimi, wewe na hata yule ambaye pia hajapata nafasi ya kutusikia hapa, ila kupitia mimi na wewe anaweza akapata nafasi, tukaungana kwa pamoja, tukaleta na hatimaye tukafanikisha hili.